Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Mola wetu, turudi kwa Mola wetu. Tusizani kwamba sisi ndio tumefaulu, na wale ambao hivi sasa wako katika hali, usizani kwamba ni matakwa yao na wanahangaika. Tuwe na huruma na tusaidiane Waislamu. Kwa kumalizia, nawaomba Waislamu tuwe na huruma katika kupangisha manyumba yetu, tuwe na huruma. Ndugu yako ametoka Kajaga, ndugu yako ametoka Maramvya, ndugu yako ametoka Kibenga, yuko anakimbia, unamuomba avasi ya mwaka. Vitu vinabaki ndani ya maji, vitu vinaelea, nyumba ameitupa, unamuomba avansi ya mwaka, unamuomba avansi ya miezi misita, azitoe wapi? Tuwe na huruma, tuwe na upendo. Leo ni yeye, inawezekana kesho ikawa wewe. Hakuna chenye umetoa. Ndugu yangu Muislamu, arrahimuna yarhamuhumullahu tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Ujumbe huu nawapelekea wale wenye kumiliki manyumba wote ambao wanaishi sehemu ambayo ingali na nafuu, sio wameokoka, ingali na nafuu, wangali wanasubiri matokeo ya Allah yatakayotokea. Rasulullah anasema wenye roho za kuoneana huruma, Allah naye atawaonea huruma siku ya Kiyama. Waoneeni huruma ndugu zenu, Allah atawaoneeni huruma siku ya Kiyama. Hivi ndugu yako Muislamu katoka Kibenga, katoka Kajaga, vitu vyake, familia yake, hajui yake yake, we kumpa chumba na baraza, we kumpa vyumba viwili, utakosea nini? Yesu ametupa nyumba. Tuoneane huruma, tusaidiane, tushikamane. Hii hali ambayo tunayo si hali ya kawaida. Tusipofungua macho yetu na masikio yetu na akili yetu, tutazama hali ya kuwa tunakwenda na mwanga wa dunia. Ni miundombinu, ni miundombinu, hamkupanda miti, hamkufanya nini. Ili sio suala la miti, ni suala la mwenye nalo ambaye ni nani? Allah. Tumwombe Allah tupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu na aturuzuku shahada kabla ya kufa. Aqimis salat.